Ndugu waandishi wa habari, mtakumbuka siku za karibuni hivi mshauri wetu wa chama Mheshimiwa ndugu Maalim Seif Sharif Hamad alizungumza na wananchi kupitia nyinyi wa CCM kupitia wawakilishi wake kwenda kupeleka mabadiliko ya sheria ya uchaguzi kwa lengo la kubadili sifa za wagombea katika uchaguzi unaofanyika Zanzibar. Baada ya taarifa ile iliyotolewa na mshauri, CCM wakaja juu kiongozwa na katibu mkuu wao wa chama Bashiru Ally. Utakumbuka taarifa hii ilitolewa baada ya ziara ya Dr. Bashiru, wakiongozwa na Bashiru Ally pamoja na mwanasheria mkuu, akakana kuwepo kwa mpango wa kufanya mabadiliko ya sheria ya uchaguzi kwa lengo la kuweka sifa, kubadilisha sifa za mtu kugombea katika nafasi za uchaguzi. Ndugu waandishi wa habari, CCM walifanya hivyo wakijua kwamba wanachokikanusha sio kitu cha kweli, yani ndio hasa wanachoenda kukifanya. Yani kile wanachokikanusha ndicho hasa wanachoenda kukifanya, maana wanajua kwa nafasi yao ya kushinda kwenye uchaguzi mkuu ni ndogo sana, hasa uchaguzi ukiwa huru na haki. Ndugu waandishi, taarifa, mwendelezo wa taarifa zile ambazo tumezipata kutoka vyanzo vyetu ndani vya kuaminika ndani ya Chama cha Mapinduzi ni kutoka kwenye kikao cha wawakilishi wa CCM koka wa baraza la wawakilishi, hii wanaita caucus au kwa lugha za kikanuni wanaita kamati ya wawakilishi kutoka chama cha siasa, ambapo wamejadili na kukubaliana kwamba walete hoja barazani, kwenye baraza ambalo limeanza leo, la kubadilisha vifungu kadhaa kwenye sheria ya uchaguzi, hasa kifungu cha 43, kifungu cha 44 na kifungu cha 45 cha sheria ya uchaguzi, ambavyo vyenyewe kimsingi ndio vinaweka sifa za mtu kugombea. Sasa ukisoma hivyo vifungu vya sheria, cha 43 kinaanza na sifa za mgombea wa urais. Sasa ukisoma hizo sifa, moja kati ya sifa zinazoelezwa ni iwapo kama huyu mtu ni mwanachama na mgombea aliyependekezwa na chama cha siasa ambacho kimesajiliwa kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa. 44 yenyewe inazungumzia sifa ya mgombea wa baraza la wawakilishi, na yenyewe ina kifungu hicho hicho kinachosema, kifungu kidogo cha E kinachosema ni mwanachama na mgombea aliyependekezwa na chama cha siasa ambacho kimesajiliwa na chama cha uchaguzi. Hivyo hivyo 45 ambayo inazungumzia madiwani. Sasa mpango ni kwenda kubadilisha hivyo vifungu vinavyozungumzia mwanachama wa chama cha siasa kwenda kuongeza kwamba mwanachama huyo awe ametimiza walau miaka miwili au mitatu akiwa ndani ya chama husika. Hizo ni taarifa ambazo chama cha ACT Wazalendo kupitia vyanzo vyake vya kuaminika kabisa tumezipata kwenye kikao kilichokaa jana cha caucus ya CCM. Na mleta hoja hiyo alikuwa ndugu yangu, kakaangu Hamza Hassan Juma. Sasa ndugu waandishi wa habari, ni wazi hoja inayoletwa ni CCM kudhani kwamba huo utakuwa ni mwarobaini wa kuwazuia baadhi ya wanachama wa ACT Wazalendo kukosa sifa ya kugombea katika uchaguzi mkuu. CCM wanafanya hivyo kwa kuwa katika mjadala wao wameona hofu kubwa ya chama cha ACT Wazalendo kushinda katika uchaguzi na kwamba ufisadi na mambo mengine maovu waliyofanya katika kipindi hiki cha miaka mitano vitaibuliwa iwapo ACT Wazalendo itashika serikali. Ndugu waandishi wa habari, naomba niwaambie CCM kuwa mpango wanaotaka kuutekeleza utakuwa ni kituko na wanahitaji kufikiri upya. Na wanahitaji kufikiri upya kwa sababu zifuatazo. Kwanza, hebu tufikirie sisi Wananchi na nyinyi waandishi wa habari, tafakarini. Kwanza, kwenye hoja yao wanazungumzia mpaka sifa za ubunge, wakati wakijua kwamba Baraza la Wawakilishi halina uwezo wa kufanyia mabadiliko sheria ya uchaguzi inayohusu uchaguzi wa wabunge. Lakini ya pili, hivi inakuwaje katika uchaguzi mmoja Mzanzibari awe na sifa mmoja awe na sifa kwenye chama hicho hicho, Mzanzibari huyo huyo awe na mmoja agombee kwa sababu ametimiza sifa ya miaka 3, mwingine kwenye chama hicho hicho kishindwe kuwa na mwingine ambaye akutimiza miaka 3 au miwili au whatever the number ya miaka wanayojaribu kuiset. Lakini la pili, hebu tujiulize mabadiliko haya yana tija gani kwa taifa? Yaani wawakilishi wa CCM wameacha kukaa kujadili namna ya kukuza ajira kwa vijana, kuwaondoa watu na hali ngumu ya umaskini, wao wanakwenda kupoteza muda na rasilimali za baraza na za serikali kujadili sheria kandamizi na za kiubaguzi katika mchakato. Wanasahau kwamba haki ya kugombea, haki ya kuchagua na kuchaguliwa ni haki iliyofunganishwa na katiba. CCM, ndugu waandishi wa habari, hii ni dalili nyingine ya wazi inayothibitisha kutokukubalika kwa CCM kwa wananchi, na sasa wameamua kutumia Baraza la Wawakilishi kutunga sheria za kibaguzi na kandamizi. Na katika hili mimi nimuombe kakaangu mwanasheria mkuu Said Hassan asishawishike na hoja hizi zinazoletwa na wawakilishi wa CCM na akashawishika kupeleka msaada wa mabadiliko ya sheria ya uchaguzi tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu hapa Zanzibar. Huo ni mtego na ataingia kwenye rekodi mbaya sana ambayo taifa na vizazi vijavyo havitamsahau. Sisi kama ACT Wazalendo tutaipinga sheria hiyo mahakamani, kwani itakuwa inakiuka misingi ya kikatiba, kidemokrasia na utawala bora iliyowekwa kwa mujibu wa katiba. Na ndugu waandishi wa habari, mimi niwaambie tu kwamba tunaposema haya, pamoja na kwamba CCM walikurupuka na katibu mkuu wao akakana, hawana mpango huo, tuna ushahidi. Mnayoiona hizi ni ajenda ya kikao cha kamati ya wawakilishi wote wa CCM cha tarehe 3 Februari mwaka 2020. Imesainiwa na katibu wa kamati ya wawakilishi wa CCM Ali Salum Haji. Na hizi ajenda, moja kati ya ajenda nyingi walizozijadili, kuna ajenda hapa namba 6 inayohusiana na taarifa, na ajenda hii inasomeka, taisoma. Inasomeka taarifa ya hoja ya Mheshimiwa Hamza Hassan Juma ya kugombea urais, ubunge, uwakilishi na udiwani kabla ya kutimiza miaka 2 ya uwanachama wake katika chama chake. Sasa leo atoke tena Dr. Bashiru Ali, watoke tena watu wa Kisiwandui, atoke tena mwanasheria mkuu aje akane yale aliyosema kwamba hawana mpango wa kuyafanya. Hii ni ajenda na wamejadili, na tuna taarifa zaidi ya hizi. Leo hapa rapsha tu tunawapa hii ajenda, lakini taarifa tuna vikabrasha vyao na majadiliano zaidi ya haya, na kadri tunavyozidi kwenda tutazidi kuexpose kwa wananchi ili wajue nia ovu ya Chama cha Mapinduzi kutaka kusababisha kuvurugika kwa amani ya nchi hii, kutaka kutumia muda kujadili masuala yasiyokuwa na msingi, kuleta hoja barazani zisizokuwa na tija ambazo zinakusudia kwa makusudi kabisa kuwanyima watu haki yao ya kikatiba ya kuchagua na kuchaguliwa.
Sasa hivi tunapiga kelele, tunapambana nao kuhusu namna watu wanavyoandikishwa na wanavyokosa vitambulisho. Sasa wameona haitoshi, na yote sisi wanafanya haya kwa sababu wanaona namba zinakataa. Yaani kila wakipiga hesabu wanaona namba zao zinakataa. Pamoja na kwamba wamefanya siasa miaka yote mitano, lakini bado namba zao na namna ambavyo wao wanaweza kushinda kwenye uchaguzi, namba zinakataa. Sasa wanaona watumie mbinu hizi za kutunga sheria, na mimi ndio maana natoa wito kwa mwanasheria mkuu asiingie kwenye huo mtego, na wajumbe wengine wote wa Baraza la Wawakilishi wasiingie kwenye huo mtego. Jamii ya Wazanzibari itawaona na itawahukumu, na sisi kama chama cha siasa tutatekeleza wajibu wetu. Kama nilivyosema kwamba sisi kama chama cha siasa mtaji wetu ni wanachama wetu na wapiga kura ambao tunajiamini kabisa tunao wengi. Hofu au wasiwasi ni kwamba kwanza tunachokihoji sisi, kwa nini mabadiliko haya yaje sasa? Tuko katika mwaka wa uchaguzi, tupo katika kipindi ambacho wanaleta sheria ambayo ni wazi. Sote tunakumbuka historia ya kisiasa ya nchi hii hapa Zanzibar hasa karibuni, unaona kumekuwa na wimbi kubwa sana la wanachama kutoka chama cha CUF na kuhamia ACT. Sasa na hawa ni wanachama ambao pamoja na wanachama wengine wana haki sawa na wanachama wengine kugombea katika nafasi za uongozi kupitia ACT. Ukileta sheria yenye kuweka kikwazo hicho, maana yake ni makusudi kabisa unawalenga watu hao. Na kwa siasa za Zanzibar, hawa ni watu ambao kwa muda mrefu sana wamejenga ngome za kisiasa, wanakubalika na jamii ya Wazanzibari na wanatamani Wazanzibari wawe viongozi wao, kwa sababu wengine walishawahudumia huko nyuma kama wawakilishi au madiwani. Sasa unapoleta sheria namna hii, manake ni wazi kwamba ni sheria ambayo inalenga kundi la watu katika uchaguzi unaokuja. Kwa hiyo hiyo tunasema tunaleta with cautious. Hatusemi kwamba ACT labda haina wagombea, hapana, tunaleta with cautious kwa sababu why sheria hii je sasa inatija katika wakati ambapo kumekuwa na wimbi la wanachama ambao wamehamia ACT.